Thamani ya awali ya mauzo ya mazao haya niliyokuwa nimeyataja hapo, ya chini kabisa inakadiriwa kufikia dola za Kimarekani bilioni 3.5, ambazo mkuu wa wilaya hapa alikuwa anaeleza wastani wa trilioni 10 fedha za Kitanzania, na inaweza kuongezeka kwa kupitia uongezaji thamani wa mazao na uboreshaji wa mikakati ya masoko. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ni fursa ambayo kila mwananchi sasa anahitaji kwenda kuichangamkia kwa kufuata vigezo na kutimiza vile vigezo ambavyo vimewekwa, na tunahakikisha kwamba TPHPA ndio wenye jukumu la kuhakikisha zile standards za nchi nyingine zinafikiwa na wakulima wetu wanapata soko la uhakika katika hayo maeneo ambayo tumeyaainisha.
Mazao ambayo tunatarajia kupeleka nje ya nchi kupitia programu hii ni pamoja na nanasi, vanila, parachichi, pilipili manga, karafuu, ndizi. Changamoto kubwa ambayo mradi huu umekuja kutatua ni pamoja na ufikiwaji wa viwango vya masoko ya kimataifa. Kupitia mradi huu kwa mfano, tumeimarisha huduma za maabara, tumeimarisha huduma za ufuatiliaji wa visumbufu ambao ni swala la msingi kabisa katika kufikia masoko haya, lakini tumeboresha huduma za ukaguzi mipakani.